Poa bwana.
Uko vizuri?
Niko fresh.
Hongera sana.
Asante sana.
Ni faraja kiasi gani Yanga anakuwa bingwa mara mbili mfululizo na wewe ukiwepo kikosini?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumeingia katika historia. Unajua kufanya jambo kama hili kwa mara ya pili mfululizo sio jambo jepesi. Lakini naamini ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na namna ambavyo mashabiki zetu wameendelea kutusupport, na sisi naamini zawadi hii ni kwa ajili yao pia.
Mlikuwa mnasubiri kwa hamu kiasi gani kutangazwa mabingwa?
Hamu ilikuwa ni kubwa sana ukizingatia na mechi ambayo tulikuwa tunacheza na watu ambao wanapigania kutokushuka daraja pia kutokucheza playoff. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ngumu na ni nzuri kwa namna yake, na sisi tulikuwa tunakio. Tumeweza dakika 90 tutangaze ubingwa leo, tusiende kutangaza ubingwa tukiwa nje ya mkoa. Tulikuwa tunatamani kwa asilimia kubwa ubingwa tutangaze tukiwa ndani ya Dar es Salaam hii.
Una neno gani kwa wananchi?
Kwa kweli waendelee kutusupport na sisi tunaona support yao, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kila tunapokwenda na tunapokuwepo, basi support yao ni kubwa sana. Kwa hiyo naamini wasiishie hapa, endelee kutusupport na sisi tutafanya makubwa kwa ajili yao.
Lakini pia unawaambia nini kuelekea kule Afrika Kusini kwenye mchezo wenu wa mkondo wa pili kombe la shirikisho Afrika hatua ya nusu fainali?
Hakika matumaini yetu sisi ni makubwa sana, tusonge mbele. Tunakio kubwa sana ya kutaka kucheza fainali katika hatua hii ya shirikisho. Kwa hiyo watusupport kwa wingi, na wao kama support yetu kubwa, basi washiriki na sisi kwenda kwa Madiba wakaendelea kutusupport, na sisi tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na nguvu tuliokuwa nayo na hamu tuliokuwa nayo, tunataka tuweke historia tukacheze fainali.
Kila la heri, ubingwa mwema, sherehe njema.
Asante, asante.
Da, Zawadi Mauya huyo tumezungumza naye hapo hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Unaona shangwe ni kubwa leo hapa.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.